Mara moja ili tukashirikiana na wale walio mbali wanaotembea nasi katika safari hii. Basi leo asubuhi ya leo tunaendelea na neno hili la wiki hii. Wiki hii ni wiki ambao tunaenda kushughulikia yale yote yanayotuzuia, yale yote yanayokaa kama yanatupinga katika safari hii ambayo Mungu mwenyewe ameanzisha. Kwa maana ni very clear kutoka kwa neno la Bwana ya kwamba we cannot be limited. We cannot be limited. We cannot be hindered. Kwa maana Bwana akishuka na kunena, hakuna awezaye kupingana na kile Bwana amesema kwa neno lake. Maana Bwana ana uwezo wa kufuata neno lake na kuhakikisha ya kwamba limetimiza yale ambao amesema litatimiza. Bwana ana uwezo wa kufuata neno lake na kuhakikisha lina matokeo, na amesema kila neno litokalo kwa kinywa chake litafanikiwa kutimiza na kukamilisha kusudi la Bwana ambalo amelituma likatimize. Kwa hivyo yale ambayo Bwana anayatamka, maana yanatoka kwenye kinywa chake, hayatazuilika, hayatapingwa, wala hayataanguka chini, yataleta matokeo. Somebody say amen. Yataleta matokeo. Matokeo yatashuhudiwa, yatabadilisha hali ya mtu fulani, yatabadilisha mazingira ya mtu fulani. Matokeo yataonyesha kuna Mungu. Joshua chapter 1 verse number 2. Pale pale tulianza jana. Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa basi inuka na uvuke Yordani hii, wewe na watu hawa wote, mpaka kwenye nchi ninaowapatia na wapa wana wa Israeli. Tumeongea mambo mengi na tunaenda hatua kwa hatua. Hapa tunaona Mungu akija na kusema na kupeana mashauri ambao hayaandamani na hali vile ilivyo, kwa maana anakuja na habari ya kifo cha mtumishi, cha mkombozi. Anakuja na habari za kifo cha mkombozi, na anaambia wale wanaokombolewa, aliyekuwa kama mkombozi wenu amekufa. Lakini hata hivyo hakuna maombolezo, hata hivyo hakuna kukata tamaa, hakuna kuangusha vyombo vya kazi, hakuna kuomba likizo, hakuna compassionate leave ele kwa sababu umefiwa, hakuna kusimama kwenye kazi, hakuna kusimamisha safari, hakuna kukatisha safari. Na jana Bwana akanena nasi ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kukatisha safari hii, hakuna sababu yoyote ya kukwama, hakuna sababu yoyote ya kutozalisha, hakuna sababu yoyote ya kutochanua kama Bwana anavyotuwezesha. Bwana licha ya kutangaza kifo akamwambia Joshua na watu wale, basi inukeni na muendelee na safari. Aliyekufa mtumishi wangu alikuwa anawapeleka nchi ya ahadi niliyoahidi baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba nitawapa nyinyi kama urithi. Musa aliwatoa Misri, akawavukisha bahari la Shamu kwa muujiza.
Kule jangwani mkapata kiu, Musa akawapa maji mkanywa kutoka kwenye mwamba. Ametenda mambo ya ajabu, lakini amekufa. Na licha ya kuwa amekufa, safari haijakwisha. Licha ya kuwa amekufa, urithi haujakufa. Licha ya kuwa amekufa, baraka zenu hazijapotea. Asubuhi ya leo na kueleza kutoka kwenye ufalme wa Mungu, licha ya yale yanayoendelea duniani, licha ya magumu yaliyojaa kila mahali, safari hii aliyoanzisha Mungu ndani yako haijasimama, haitasimamishwa, haitakatika. Pamoja na hayo, ahadi alizokuahidi Mungu huu wa baraka hazijakatishwa, hazijakufa na mtumishi, hazijakufa na kwamba kuna mambo yamezuiliwa. Safari itaendelea. Na ninakuja kama sauti inayokuja, sauti ya nyakati za mwisho, sauti ya kutoka kwenye ufalme wa Mungu, nikitangaza kwenye kanisa la Bwana ya kwamba hakuna sababu ya kusimamisha safari, hakuna sababu ya kukatisha mwendo wa imani, hakuna sababu ya kuinua mikono na kujiusuru katika safari hii, maana safari ya imani haiwezi kakatika. Safari ya imani, hata ulazwe kwenye kitanda cha hospitali na uwe katika hali mahututi, nasema asubuhi ya leo, hakuna sababu ya kukatisha safari ya imani. Hakuna sababu ya kudidimisha imani yako kwa sababu ya hali ya dunia hii. Na ninaleta sauti yenye nguvu ya kwamba hata wewe ambaye saa hii unanitazama ukiwa kwa kitanda, umeshindwa kurauka, mambo yamekuwa mazito, hali sio nzuri, sikia sauti ya asubuhi ya leo nikiwa kwenye madhabahu ya Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, na kutangazia hata huo ugonjwa uliosababisha usiamuke sio sababu tosha ya kuachana na imani yako, maana Bwana anaweza ponya, na sio kuponya tu, hata anaweza fufua aliyekufa. Hakuna sababu, hakuna sababu ya kukatisha imani, hakuna sababu. Musa mtumishi wangu amekufa, na Bwana anasema sasa, sasa basi inuka wewe Joshua na watu hawa wote, na muendelee na safari. Na munaendelea kwa kuanza kupambana na changamoto ya Yorodani. Sio safari muinuke na mutimue mbio, ni kuinuka na kuchukua silaha za vita, maana safari hii haianzi kwa shangwe, haianzi kwa mteremko, inaanza kwenye mlima. Sijui kama umewahi jua, gari likiwa limebeba na lisimame katikati ya mlima na liwe litaanza tena safari ya kuendelea na liko katikati ya mlima, hicho ni kibarua, ni kibarua kwa dereva. Itamjaribu ujuzi wake wa kuendesha gari, maana akijaribu linaweza rudi nyuma. Bwana anasema sasa basi mumefiwa, sasa basi mumekuwa katika hali ya chini miaka 40, lakini hakuna mazoezi, hakuna maandalizi. Inuka na mara moja anza kwa kupambana na changamoto. Asubuhi ya leo, hata kama umechoka, simama na uanze kazi. Hata kama uko chini, simama na tuendelee na safari. Leo ninataka kunena Kuhusu simama, inuka. Leo nataka niongee kuhusu inuka, maana neno hili ni nzito ambalo Mungu alinena kwenye mstari huu wa pili, na ni nzito na kubwa ya kwamba nitalipasua pasua kwenye vipengele ili nikuletee kwa hali utakayoielewa, maana hili ndilo neno la kuanzisha revival, ya kuanzisha mwendo usiozuilika wa kanisa lake Bwana. Basi sasa arise, inuka na uendelee na safari hii. Tuongee kuhusu kuinuka. Jambo la kwanza, Bwana hangemwambia Joshua inuka kama angekuwa ameinuka. Mungu hangemwambia Joshua inuka kama anatembea. Mungu hangeongea juu ya inuka kwa Israeli wakiwa wako mbioni, wakiwa wako kazini, wakiwa wanapambana na maadui wa safari ya uzima. Kwa hiyo hii ni dalili ya kutosha ya kwamba Israeli walikuwa wamelala, walikuwa chini, walikuwa chini mno. Na Mungu akija hakuja kubabanya babanya na kuwapembeleza. Aliangusha neno lililoenda kwenye kusudi yao ya kutoendelea. Walilala kivipi? Kuna mambo kadha ya kadha yanayoweza kulalisha mwanadamu, na nisikize vizuri. Mwanadamu awaye yoyote akiwa katika hali ya kulala, akiwa chini, mwanadamu huyo uwezo wake umedidimia. Mwanadamu yoyote akiwa amelala na ameanguka, mwanadamu huo hayuko kwenye nafasi ya kutumia uwezo ulio ndani yake. Mwanadamu huyo amekuwa ako kwenye hali tunaita the weakest point, maana hali iliyo ya chini sana katika maisha ni hali ya chini, hali ya kuanguka. Biblia inasema ya kwamba kwa maana wote wametenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la kwanza linalomshusha mwanadamu na kumweka hali ya chini, hali ya udhaifu, hali ya kutoweza. Hii hali ya chini ni hali ya kutoweza, ni dhambi. Dhambi huangusha. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa na akamweka kwenye bustani la Edeni, aliweka mwanadamu anayesimama. Alimweka kwenye bustani la Edeni akiwa amesimama, na akamwambia endelea, itengeneze, imanage na uizalishe na muongezeke. Kwa maana alikuwa amewasimamisha, aliwaambia wajaze dunia, waongezeke na wazidi kweli. Maana mwanadamu akiwa amesimama ana uwezo wa kuongezeka. Mwanadamu akiwa amesimama ana nafasi ya kupanuka, maana anaweza tembea na akapanuka kutoka mahali alikuwa amesimama. Lakini akiwa amelala, mwanadamu hawezi panua, hawezi chanua, atakauka, na asipoinuka anaweza malizwa na adui na akasahaulika. Hawa walikuwa wamelala. Adamu na Hawa walipotenda dhambi wakalala, they fell from the grace, from the glory of God because of sin. Dhambi ni baya, na madhara ya dhambi ya kwanza ni ya kumshusha mwanadamu Kumuondoa kwenye nafasi ya kusimama na kumulalisha chini. Dhambi huangusha, dhambi hulalisha. Watu hawa walikuwa na dhambi, kwa maana Musa alipotuma wale wapelelezi 12 wakapeleleze nchi ya Kanaan, nchi ya ahadi, ambapo palikuwa pamebaki safari ya siku moja peke yake waingie kwenye ahadi za Mungu. Imebaki safari ya siku moja waingie kwenye ahadi, wakamilishe safari iliyowatoa kule Misri. Ikiwa imebaki siku moja, wale wapelelezi 10 kati ya 12 wakaja wakasema, haiwezekani, hatuwezi, hatuna uwezo, hatuwezi. Wale wanadamu wanaishi katika nchi hiyo wana nguvu, ni watu walio na misuli, ni majitu. Tumeona wana wa Anaki kule, sisi hatuwezi. Wakawa wamevunja moyo taifa nzima la Israeli, wakakosa imani, wakakosa kumwamini Mungu, na maandiko yanasema wakakatisha safari iliyobaki ya siku moja, wakafanya taifa lizunguke miaka 40 katika jangwa. Mzunguko huu ni mzunguko wa watu waliolala, ni mzunguko wa watu walio chini, wakawa wamelala kwa ajili ya kutomwamini Mungu. Hilo ni jambo linaloweza kusababisha mwanadamu awaye yoyote akaondoka kwenye standing position na akajikuta ako chini. Dhambi imeangusha mataifa, dhambi imeangusha serikali ambazo zilikuwa na nguvu, dhambi imeangusha watu waliokuwa mashuhuri, dhambi inadunisha, dhambi inamfanya aliyemweza akawe mdhaifu. Kama kutakuwa na kuinuka, hatua ya kwanza ya kuinuka ni kutubu dhambi, ni kutubu dhambi na kuanza kumwamini Mungu. Nataka nikuonyeshe hii hali ya kuinuka inamaanisha mambo kadha wa kadha ambao tusipoyafanya sisi nasi kama babu zetu tutaanguka na tutashindwa na kufikia baraka ambazo Mungu ametuwekea. Ninaona kuna mambo kadha wa kadha ambao naweza nikayataja. Petero alikuwa hajatenda dhambi, lakini alikuwa chini. Ni nini ilisababisha Petero awe chini? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, ukisoma kuanzia mstari wa 6 twende mpaka mstari wa 7 ama wa 8, lakini na haja sana mstari wa 7. Petero alishikwa na Herode kwa sababu ya kuhubiri habari njema, na akawekwa jela, na akawa anangojea sikukuu ya Pasaka ikamilike ili Herode akamuue huyu Petero aliyekuwa ni kiongozi na nguzo ya kanisa la kwanza, amalizwe ili kanisa liangushwe, kanisa lilale. Herode, mfano wa shetani, akamshika kiongozi anayesababisha kanisa likae limesimama, ambaye kivuli chake kinaondoa magonjwa, kinaondoa matatizo yanaolalisha waumini ili wasiendelee na safari. Herode, mfano wa shetani, akamlenga Petero, akamweka jela, na si jela tu, lakini alifungwa na pingu kwenye mikono, miguu yake akafungwa na nyororo, akalalishwa katikati ya chuma Ili hawezi kwa vyovyote vile akasimama, hawezi akafanya lolote. Hii si jela tu, lakini hii ni lengo la kiroho, ili huyu asiwahi kusimama, asitumie uwezo wake wa kuleta mambo ndani ya jela. Huyu si kama Paulo na Sila waliowekwa korokoroni, lakini walisimama, walisifu Bwana mpaka kule kwenye jela kukatokea mambo ya kibingu. Huyu alilala na akafungwa na minyororo, abaki kama amelala, na akawekewa maaskari wanne wanne wa kumulinda akae katika hali ya chini. Biblia inaniambia mstari huu wa 7, na tazama malaika wa Bwana akasimama karibu na Petero, nao mwangaza ukashuka ndani ya sel ama jela ile. Malaika akamgonga Petero kwa upande wa ubavu wake, akamwamusha, and he woke him up. Alikuwa amelala, alikuwa hali ya chini, alikuwa amepelekwa kiwango ambacho imani yake imedunishwa. Na maandiko yanasema malaika akamwambia, inuka haraka, inuka haraka. Petero muujiza wake haukuwa minyororo kukatika, hapana. Muujiza wake wa kwanza ni wakati alipoinuka. Malaika akamwambia inuka. Leo nakuletea habari ya kwamba inaweza kuwa haujatenda dhambi, lakini kunaye adui wa imani, kunaye adui wa kazi ya Mungu ambaye amekuweka chini kwa mambo fulani, kwa hali fulani. Hawa Waisraeli waliwekwa chini kwa kutoamini neno la Bwana, na namba 2 kwa sababu ya kuishi katika nchi ya Waamori. Hayo nitakuja kuyaongea baadaye, ya kwamba Waamori kuishi ndani ya nchi yao lazima uwe macho, ukeshe na uombe, maana roho ya Waamori itakushusha chini imani yako. Lakini hawa walikosa kumwamini Mungu, na hali ya nchi ya Waamori pia ikayeyusha imani yao, ikatia maji imani waliokuwa nayo. Lakini naye Petero, mhubiri aliye na upako, anayetumiwa na miujiza inatendeka, lakini hali ya adui Herode akaamua, huyu aliye anayetenda mambo huyu na alalishwe, maana anafaulu kwa sababu amesimama. Alipofungwa jela hakufungwa kama wafungwa wengine, hakufungwa kama Paulo na Sila. Yeye alilalishwa chini, na malaika alipokuja akamuinua, akamuamusha, akamwambia Petero, mtumishi wa Mungu uliye hai, pamoja na upako, pamoja na mafuta, pamoja na huduma ulionayo, ukiwa umelala utashindwa, utauawa. Maana maandiko yanasema akamwambia, inuka wewe, inuka wewe, hakuna wa kukuinua wewe na upako wako na imani yako, inuka. Asubuhi ya leo nazungumzia kila mmoja unayenisikia. Maandiko yanasema inuka, Joshua, inuka. Wewe mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, kama ni makosa ulifanya, kama ni adui amekuleta chini, Biblia inasema leo inuka. Na Mungu hakushika Joshua mkono, malaika hakushika Petero mkono. Hapana, malaika alisema kama Mungu, inuka uliyelala. Naona maandiko yanasema sasa, inukeni enyi mliyelala, amkeni enyi mliolala. Maana tukiendelea kulala, Kanisa la Bwana likiendelea kulala, shetani wa aina ya Herode ataendelea kupanda mbegu, mbegu za dhambi, mbegu za magonjwa, mbegu ya mambo mazito, mbegu za uchumi kuharibika na kadhalika. Lakini asubuhi ya leo tunataka kuinuka na tunataka kusema lolote lililotuleta chini, tukiinuka nalo lilale. Yeyote aliyetulalisha, tukiamuka na yeye achukue nafasi ya kulala katika jina la Yesu Kristo. Let us deal with every power, with every force that has made the church to lie down. Chochote ambacho kimefanya kanisa liwe katika hali ya kulala, iwe ni nini, iwe ni nani, nafasi imefika. Hii ni zamu ya Zakaria, hii ni zamu ya Zakaria. Hata kama hakuna Mungu na hakuna nabii, Zekaria hatalala kama wengine, ataomba, ataomba, na akiomba ni zamu yake kuleta Yohana, kuleta ufufio, kuleta revival katika kizazi kisicho na Mungu. Naomba tukasimame na sasa katika hekalu, nanyi mlio kwenye mtandao, si nafasi ya kusikiliza na kutazama na kuisha hapo. Hapana. Tumia dakika kadhaa, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, leo niwezeshe, nainuka, nainuka, nakataa kulala, nakataa kulalishwa, hata kama ni nini. Pesa sio sababu ya kutoinuka, magonjwa sio sababu ya kutoinuka. Tuinuke, na popote ulipo, nenda mbele zake Bwana,